Katika barua hiyo, Katibu Mkuu Kamau Thugge amehoji kuwa bajeti ya mwaka huu ilipokuwa ikiandaliwa, huduma kadhaa zililazimika kupunguziwa fedha ili kutosheleza mahitaji ya taifa, na hivyo hamna pesa zozote kufadhili nyongeza ya walimu ya kati ya asilimia 50 hadi 60. Tayari tume ya kuwaajiri walimu TSC imeripotiwa kufika katika mahakama ya juu ikiwataka majaji kubatilisha uamuzi wake, ambapo walidai kutokuwa na mamlaka kusikiliza kesi dhidi ya mishahara ya walimu. Waziri wa Fedha Henry Rotich amekiri kuwa hamna fedha za kuongeza walimu mishahara.
All impact of this will be just to raise again the same wage bill, the same wage bill that we have been arguing out, that it is already high by all standards, where we are spending almost 55% of our revenues on just wages. If we add this now, we're obviously going to some other levels which are not sustainable.
Tayari walimu wamejiondoa shuleni na kujiunga na mgomo, huku viongozi wao wakiwataka kushikilia hadi pale pesa zitalipwa.
Tunakumbusha serikali kwamba walimu wanataka shahada yao na shahada yao ni 50-60%. Kwa hivyo mwalimu, usije ukawa msaliti, kaa mbali na shule.
Mahakama Kuu ya Kenya iliyompatia Uhuru Muigai Kenyatta fursa ya kuongoza nchi hii, itakuwaje yeye kama rais ndiye atakuwa mtu wa kwanza kutotii amri ya mahakama hiyo?
Haya yakijiri, chama cha ODM kimeitaka serikali kutii uamuzi wa mahakama.
Mahakama ishafanya uamuzi ya kwamba walimu walipwe nyongeza hii, basi ni lazima mheshimu uamuzi wa mahakama.
Serikali imeeleza haina uwezo kulipa mishahara ya walimu, lakini walimu nao wanasisitiza lazima nyongeza yao ilipwe. Wote wakipigana, wanafunzi ndio wanaoumia, lakini kwa muda upi? Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.